Guys, welcome to her YouTube channel. Hey guys, thank you so much for watching and subscribing. Tunaelekea 15,000 subscribers. Thank you so much for supporting this beautiful girl. Of course, ako na wamama wawili.
Sasa ameshapita.
Hey, ako na wamama wawili. Na hapa hivi tunataka kumuuliza ndani, nje na outer. Ina yote, maswali yote yenye mmetaka kumuuliza leo tumesema tuamshika,
Siri ya ndani kwa ndani.
Kwani
tumuulize.
Yes, endelea.
mmenipangia? Ndio maana mmeniweka katikati.
Eh, tumekuweka katikati, tukakupangia, tukasema lazima we ask you everything.
Mmenipangia. Yes.
Yes, ama ni aje Mama Kaunti?
Ehe.
Ni hivyo tu, tunakuuliza swali nyeti, swali mufti.
Ehe.
Yaani swali nyeti ni swali private ama
Ah, okay.
Yes, private questions.
question, swali nyeti, shule ya msingi.
Ya msingi ya jehanamu.
Okay.
Yes.
By the way, asante sana. Unajua mchajitambulisha? By the way, jitambulisha na akaunti yako.
Okay, I'm Demo Facebook, the comedian, the best comedian, Mumbai, everything.
Ehe. Mama Rich.
And I'm married. As you can see, my man and I, hiyo ndio picha, favorite picha yangu kwa nyumba yangu.
Ehe.
I'm rich in the heart.
Okay. Sawa.
Yes.
Next.
Poor, rich in heart, poor in what?
When bed.
Ingine kabla nijiintroduce, baby nafuu change jina yako Facebook. Neno umejiita actor. Unafika kuwa actress.
Simi, sometimes I'm a man, sometimes I'm a lady. Nda change niweke hapo.
Ehe.
But mimi nafikiringi act inajumuisha wote.
Mhm.
No, actor ni mwanaume.
Ni mwana
Oh.
Mi naitwa Mama County,
eh. Eh.
Yes.
mama wa Moshenev, Mama
Mhm.
Mbaya sana.
Reloaded, tuko hapa.
Kwa
Yes.
Hapa kwa baby, ukiangalia ukuta ndio hizi.
mshene.
Yeah, mnaona na kila nyumba ukiendanga kuna bwana kwa ukuta.
Tuko ndani ya nyumba ya mansion yenyewe.
Sasa tumeweka, tumemark territory.
Mna walu bwana.
Yes.
Hata kama hauna uweke.
Weka tu.
Eh, weka tu, weka hata kama si wako, weka.
Ndio at least hata kama hauna hiyo picture, chukua viatu ya mtu, nunua soko, weka kwa mlango, ndio wajue anaingianga.
Weka.
Hata kama huna bwana, weka Yesu. Yesu ni bwana pia pekee.
Yesu ndio Bwana by the way, na tunamwabudu daily. Yes, lakini juu mimi niko naye ndio huyo nimemweka pale.
Okay, tumeshukuru sana. Congratulations mama.
Thank you darling. Oh, sana.
Unapendwa. Oh my goodness.
Small girl with big God.
Small girl with big girl, lakini nywele imeachiliwa kama napier grass. Na kaya Wayahudi.
Lakini si hatujali hiyo na nywele. Cha muhimu ni nini uko nacho. So, okay.
Roho ikuwe safi. Juu sura naye ni challenge kidogo.
Ilikataa
Sura
Yes.
but ai, saa hii imeingia juu pesa umesema pia pesa
imeingiana vizuri.
Imeanza kumioka mioka.
imeanza kukua smooth smooth.
Ah, aka pimples kamoja nikawasichana aka hapa si yeye.
No, hiyo ni moja, hiyo ni ndogo. Hiyo ni fever ya birthday.
Yes.
But ameanza kunona, unakumbuka kimu
Siku hizi ameanza kunona.
Umwaka nanunua gari yangu lifti.
Nijenge nyumba.
Amen. Umwaka najenga wala uko nini. Umwaka wa machozi kwa ex aliyonisaliti.
Salidi.
Na mmekram.
Lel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 e. We, nimeona hata Rayvanny anakuja Kenya.
Ati wakati wa harusi yake usifanye nini, wasimpe hata nini?
Eh, wasimpe hata keki siku ya
Sawa.
Akae hapa akiangalia.
birthday yangu. Ex wangu na kuchukia we ufe.
Huyo ni huo ni nani unaongelea? Ni kama kibi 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 kibi.
Okay, guys.
We, Kimbi Kimbi is my ex na ndamwalika kwa birthday yangu.
Kibi kibi na utakula keki.
Okay.
Yes.
Hi guys, my name is Irene Nekesa, that one if you new here, yani mama yao, the best chief chef in Kenya, Uganda and Tanzania.
No, that one.
Yes.
So leo ninaona kama nimehandwa, sijui nimeshikwa kutoka wapi mama yao.
Yes.
Tumemleta hapa Lavington.
You are passing away, tukakwambia Irene kuja.
Yaani from
Kuja.
Tukakuprank wewe ni msuri.
vichochoro mumenileta, mmeniprank hadi mkanifikisha hapa.
Yes.
Tumemdanganya tatakuja tufanye shoot ya kupika.
Yes.
Aki,
Yes.
Kumbe tumekuja kumcook.
surely.
Tukasema acha tumuite tumwambie. Tukasema sisi kama wambea, mimi hapa Mbea, Mama Kaunti Mbea, tumchunguze, tuambie kiini na kiini kina kiini.
Ehe. Kichisababu na kichisababu.
Siku hizi hatumuoni kwa mansion.
Kinaga ubaga.
Siku hizi namuona ona Kayole Kibera, nauliza Mama Kaunti ulipeana huyu msichana kwa wapi?
Hatumwoni kwa nyumba ya Khaligraph Jones.
Hatumuoni kwa mall ya Khaligraph Jones.
Aki nyinyi.
Kwa Super Highway.
Yes.
Ehe, mbona sasa mnanitafuta hivyo? Juu hata si nyinyi peke yenu mlikuwa mnauliza.
Lazima tujue what happened.
Actually kwa mtandao saa hii kumeshinda tu ukienda hapo Irene Nekesa, Irene Nekesa.
Yes. Tulio na yeah. Yes.
So watu wameshindwa what is happened.
Tulishangaa unajua kuna kitu mbaya uamke asubuhi pate boss wako amekuwa unfollow.
Ai, inaumanga sana, it's so painful.
Painful.
Ama ulienda na kijiko. Maybe ulienda na kijiko yake ile favorite.
Ama ulienda na dera.
Hebu wacha mchezo
Semako.
Ama ulienda na Range Rover.
wewe.
Yaani mimi nilikuwa tuna celebrate hivi kidogo nasikia Instagram. Amen follow.
Hey,
Ah, Irene.
bila buy.
Ama ulikuwa unataka kugongea mtu
Sasa
What happened?
bwana.
ai, sasa Sasa nyie mtaacha niongee.
Aya,
Eh?
Hapana.
sawa, to.
Ama
We lazima tuko na maswali mingi na yeye.
Aya.
sasa ama mko na kwani mnanipangia nini leo?
Aya,
Maisha.
Juu si nyinyi peke yenu.
tumekuachia.
Ukumbuke kuna watu hapo nje saa hizi.
Yes.
Mabloga.
Hata naona kama wameshasima kazi alikuwa anaanza kupika na ameisima. But nawaambia asante, before usime, make sure umesubscribe to Irene Nekesa 31 mama yao.
That one.
Yes.
Please, hii video isikupite. Ndio siku ninaweka hivi.
Amen.
Ufanye nini?
Uone.
Ufollow.
Uendelee kuwatch.
Yeah.
Yes.
So guys, mmenileta hapa, nimefurahi sana. Demu wa Facebook na Mama County wakiwa mapeshte sana, tunawapenda tu sana na Lombotofu. So ninajua ni nini mmeniitia hapa. So naona tu mnataka kuniuliza kuhusu my
Why?
Why?
job.
Why? Why? Why?
Uh-huh.
Why?
Why between the job?
Why? Why between the job?
Job.
So wacha niwaambie kitu moja, katika hii maisha lazima mtu agrow.
Yes. Yeah. Yeah.
Unaona venye Demu wa Facebook umepika hatua ya kwanza na ya pili, tumeona ya tatu, sasa hivi uko kwa ya 10, uko almost 10.
No. Endelea.
So ni vizuri tunaona hivyo, tunaona kumbe ni kama mtoto anaanza kutembea.
Yes.
So huyo mtoto akianza kutembea kama mama anampeanga nini? Nguvu.
Nguvu, yes.
So kama mimi venye nilikuwa nafanya kazi, kuna mahali walikuwa wanasema Irene.
Eh.
Irene.
Ahe, endelea na mtoto wako kusikia.
Kai, mtoto anasikia.
Eh.
Pia sikia wenyewe wa hii nyumba.
Eh. Eh.
So asema Irene, work hard.
Eh.
Mimi nilikuwa na work hard by the way.
Mm. Mhm.
Mnajua kwenye nilikuwa nafanya job kwa Posi, mnampenda sana, tunampenda sana Diana na Bahati, nawapenda tu sana kwenye mko mjue, still nawapenda.
Mm. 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 Mm.
Si ati tumeachana, ni venye tu imefika mahali wakasema Irene, umegrow na sasa sahi enda utafute maisha yako, at least pia wewe ushikilie.
Mm. Mm. Mm.
Juu ni mtoto ameanza kutembea, sasa ile unaacha ukimwachilia mwenyewe anaenda, akikonga kidogo kichwa, akichua hapa kuna uchungu anarudisha hii side ndio anaendelea kusimama.
Mm. Oh. Mm.
So mimi imefika hiyo wakati wakasema Irene pia move, alafu fanye nini?
Mm.
Uende utafute maisha yako ama uanze hata usaidie mtu mwingine pia juu hawakuniachilia hivyo. So unaona pia mimi social media si mbaya, ni mama mwenye nimejikaza hapo sana.
Mm. Mm.
So na make sure kutafuta maisha pia na mimi nisaidie mtu mwingine venye nao wamenisaidia. Yes, si ati tumeachana vibaya.
Oh, wow. Kumbe watu na wambea walisema ulifukuzwa wakakuunfollow mpaka tukasema ai, kwani Diana B anafukuzaje tu kweli Irene?
Eh, sisi tulikuwa tunakumiss jana.
Hata hiyo kwa unfollow labda imekuwa tu by mistake tu, mimi sijaona.
Mm. Mm.
Nimekuta watu ndio wananitumia ma messages wanakuambia kwani umenia follow post? Nikasema hapana, unless nilikuwa nimesika simu ikawa ikajitoa tu yenyewe, lakini
Mm.
Wewe ndio umeunfollow.
mimi
Mm.
Yeye ama wewe?
wanasema ni yeye ameni unfollow
Mm.
Oh.
na pia mimi nimemunfollow, umeget?
Mm.
Oh.
So mimi hata sikuwa nimejua labda ime happen kwa simu, umeelewa?
Eh, ikajitoa tu yenyewe.
Labda imejitoa tu
Mbona
Eh.
yenyewe.
ikujitoa demo wa Facebook? Mbona ukikwenda demo wa Facebook?
Why between them?
Why between?
So unajua sometimes unapata kama hao watu wangu, unapatanga mtu mwenye umefollow ndiye anakuanga hapo karibu.
Why? Yeah. Mm. Mm.
Unaona kama nimeshinda leo asubuhi nimecall dem wa Facebook, nikitoka nimemtext hapo kwa WhatsApp.
Mm. Mm.
Nikienda hapo labda kudelete utapata ni yeye nina delete wa kwanza juu message ilikuwa hapo ya kwanza.
Yes.
So make it. So mtu yule ako karibu ndio nini inashikanga.
Mm.
So unapatanga umecall mtu unapata namba imepotea.
Mm.
Imepotea aje? Kwa sababu ako tu hapo karibu.
Mm.
Lakini huko wa mbali hauwezi mpata sana. Umeelewa?
Mm.
Mm.
So unaona wewe umekuwa na show mbalimbali, so singekupigia simu.
Amen.
So yako haingeenda.
Yes.
Yes. Ehe.
Nimeelewa.
Hebu endelea mshanena.
Mama County, another question ask.
Mi hapa amenichenga but ni sawa.
Ametucherenga? Na vile tuko.
Relationship yako na Baha?
Ehe.
Yes.
Mm.
What is your relationship with Bahati tena? Mtoto wa mama.
Mdosi wangu.
Yes.
So mbona mnasema Baha badala ya kusema Diana?
Mama uko kwa nyumbani.
Ninakuimbia mama, baraka zote kwangu mama.
Mama.
Ninakuimbia mama, leo ni kuoga na kurudi soko.
Ehe. Soko.
Eh.
Na kurudi soko.
Eh, kurudi soko.
Eh.
Leo ni kuoka na kurudi soko.
Eh, leo ni na sasa Irene, mbona umetoka huko na alisema si kwa kuna interview Diana alisema ananunulia gari.
Eh.
Gari, si
Yes.
Haya.
unajua?
Mm.
So wacha niwaambie kitu moja yenye mtakosa kuelewa saa hii, lakini mtakuja kuelewa baadaye.
Mm. Yes.
Mimi nimeachiliwa, nimesema labda nianze kufanya vitu zangu 1 2 3, venye nimesema kujisimamia kama mtu.
Yes. Mm.
Unajua mimi nimegrow na ninajua kuongea.
Mm.
Mtoto akianza kuongea mwenyewe unamwambianga enda uchukue kitu kwa auntie huko, enda uombe kitu kwa mama fulani.
Mm.
So hiyo ndio unafanyanga mtu anagrow.
Mm.
So si ati hiyo kununua gari.
Mm.
Kuna siku itafika tuitwe sherehe, tufanye nini?
Upewe gari.
Tupewe gari.
Eh.
Juu hiyo ilisemwa, si ilisemwa ukasikia?
Lisemwalo
We, aya,
Eh.
lipo.
how is your bossy? Watu maybe wanasema sahi Diana ni mbaya, Diana nini?
Au si ya bosi?
What can you say about your bossy?
Ni mbaya kwa njia gani?
Hmm?
Kwa njia gani?
Si watu wanasema tu.
So watu wanasema tu mbona amekuvuta kazi, mbona nini?
Na wewe ulikuwa mzuri.
Yes.
Unaona nini?
Mm.
Ndio nakwambia tulianza na Diana vizuri sana kazi.
Mm.
Tumelea watoto, tumelea Heaven, tumelea Majesty, tumelea Morgan, tumelea Malaika, tumelea Mwini.
Mm. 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 Mm.
Hao watoto wote pamoja na Joshua.
Mm. Yes. Yes.
So ndio nakuambia sahii watoto wamegrow.
Mm.
Na mimi nikawa kama Irene sasa, unaona?
Mm. Mm.
Nikasema acha nifungue YouTube channel, whatever.
Mm.
Mhm.
Kuna vitu nafaa kupush, kama kwa mfano kufanyia mtu advert.
Mm. Mm.
So wamesema Irene, sasa umegrow. So wanajaribu tu kuniweka pia mahali nisi, unaona pia tumekaa
Mm. Mm.
Ujitegemee.
nao sana.
Mm.
Sasa actually tunaelekea kama 7 years. Unaona ni miaka mingi.
Mm. Yaani vile umekaa kwa Diana ni yani wewe umekaa kwa Diana kuliko vile sisi tumekaa kwa ma relationship zetu za 2 months.
Umekuwa loyal na Diana.
Umekuwa loyal na Diana.
So
Wengine ni 50
Mm.
angekuwa mbaya singekaa hizo siku zote.
days.
Yes.
Juu hiyo miaka ni mingi. Hata actually kusema tu mtu akae na mtu mwaka mmoja ama mwezi mmoja.
Mm. Mm.
So unapata hata wapenzi wanaona kwa mwezi mmoja ameshaachana nao.
Mm.
Unaona kukaa na mtu tuseme 1 year is
Hiyo ni ukweli.
Mm.
not easy.
Mm.
So ukipata kama ati ni mtu ni mbaya, singekaa hiyo muda yote.
Mm.
Umeelewa?
Mm.
So mimi napenda tu Diana, jinsi alivyo, ajue kwenye niko nampenda, na angekuwa mbaya singekaa na yeye.
Mm. Yes.
Umeget?
Mm.
Na nyinyi pia mlikuwa mnaona. Si mlikuwa mnaona venye tunakaa?
Tulikuwa tunaona tu.
Tulikuwa tunaona sasa sisi wa kike tulikuwa tunaona pande ya Bahati tena, juu Bahati ana bahati.
Maana huko kwa nyumbani kuimbia mama
Ninakuimbia mama, akili mingi kwako mama, kutoka kwa
Ehe. So mnataka aje?
ni bahati bahati tena.
Maulana. We utarudi huko ama utarudi? Yaani ama umetoka huko for good? Ah, hii umbea.
Sasa
Unaweza hata kuwasalamia.
Mm.
kusalimia si issue.
Mm.
Siku kwenda naenda najua gate.
Mm.
Sina senda na niseme hai mko aje, mmeshinda aje.
Mm.
Hiyo si issue. Lakini saa hizi niko na pilika pilika na kazi mingi. I think mnaona hapo social media niko busy sana.
Mm.
Lakini time ikipata niko ready kuenda na ninajua hao wako tayari kunikaribisha.
Receive. Yes.
Juu mimi ni mtoto wao, wamenilea pia.
Mm. Mm.
Umeelewa? Na bado kitu ya kwanza hata kwa kusema ati wamenilea, bado wamelea mtoto wangu Joshua.
Mm.
So unamjua?
Mm. Mm.
Tulienda hapo tukiwa kakichana kadogo kakiwa 4 years,
Tunamjua Joshua.
Mm.
now kako almost 11 years. Kana next.
Eh, anakaa hata anaweza gongea mtoto wa mama kaunti town.
Ule ni hatari ule.
Amegrow.
Ama wao ndio waliona pia anaweza gongana na huko. Anaweza kuwa hilo.
So wacha tuambie watu hivi, watu wameshinda wakinisumbua kwa mtandao,
Yes,
Yes, yes.
hata si nyinyi peke yenu.
waambie.
Yes.
Watu wameshinda kunisumbua kwa mtandao, wananiambia Irene tuambie ni nini?
Mm.
Irene amepewa leave, Irene oh sijui nini, interview ninaitwa hapo, aki hakuna interview yenye nimeenda yoyote.
Mm.
Na nimesema wacha tu niwaambie ukweli, wakuje kwa my channel, wapate ni story real, wasianze kufake my account huko wakisema oh Irene sijui ametoka na nini, sijui Irene amefukuzwa,
Mm. Mm. Yes. Mm.
Anatoka na Pampers.
sijui Irene amechapwa. Hapana. Sitaki kusikia hivyo. Mimi watu wangu nimekaa nao vizuri, so tumeachana vizuri, hakuna kitu.
Mm.
Kama ingekuwa kitu iko, simngesikia hata tumeongea ama wameongea kitu.
Mm. Mm.
Unaona, hakuna kitu yenye tumeongea.
Mm.
Nataka tu niwaambie watu ukweli kwa sababu watu pia wananipenda juu niko social media na kuna wenye wananifollow hapo wanataka kujua.
Mm. Mm.
Juu unajua mtu kama amekufollow na kupenda Irene, anapenda dem wa Facebook, akiuliza kitu auoni haumjibu, anaona kama ni madharau.
Mm. Mm.
So nataka tumwambie vizuri, mimi ni ndio kutoka tumetoka, tunaanza life yetu kawaida,
Mm. Mm.
Endelea tu.
Yes.
lakini tutatoka kwa ubaya yoyote, tumeachana kwa amani na ninajua Mungu hata atawabariki kwenye wako, na pia mimi hata Mungu atanibariki kwenye niko, na pia tuchengane kama familia.
Mm. Mm. Niulize na vile naitwa nani?
Ehe.
Malaika.
Yes.
Malaika.
I don't know, yani Diana ako na Malaika, ako na Heaven, ako na Majesty.
Na ako na bahati.
Imebaki tu azae Lucifer amalize kingdom. Anyway.
Na ako na kila kitu.
Kila kitu bwana, amalize hii kingdom.
Kweli amebarikiwa.
Sasa Malaika si alikuwa amekuzoea yawa. Mm.
Malaika, of course alikuwa amenizoea juu ni mtoto wangu.
Mm.
Nilikuwa namuita mtoto wangu kwa sababu kutoka day one mliona hapo tukianza kupepi sita hivi hivi.
Mm. Mm. Mm.
So Lakini the end of the day pia najua kuna mama na kuna baba.
Mm.
Juu kwa nyumba si unajua kuna watoto wengine wanakuja wanasema, "Oh, daddy's coming."
Hiyo ni ukweli.
Auntie. Kwa sasa hii wanakimbianga kama wana hide, wanajificha. Daddy akikuja na mtoto anakaa chini ya meza juu ya surprise, anaona ni kama surprise. So si ati atafeel vibaya, mimi nilikuwa ni mtu wake wa karibu, lakini still bado ako na mama yake na baba yake. Yes.
Kuchunguza Irene inakuwa ngumu kidogo, wapendwa.
Sana sana. Unajua iko na mixed reaction.
Kuchunguza ay, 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 ay.
Iko na mixed reaction ya chakula, upishi.
Yaani Irene ukimuuliza kitu ana ai guys.
Ebu
Unamuuliza hivi anajibu hivi.
nasema straight straight on the point.
Guys. Na vile tumekaa tukasema na Mama County leo lazima tuandikie
Yes.
Tujue ukweli.
tu Irene na tujue ukweli.
But ukweli ndio huo, kwa sababu hakuna kitu mbaya. Kama hata nyinyi mngekuwa mmejua kuna kitu mbaya inasumbua social media, unajua anatakanga kujua exactly what is happening. But ni hiyo pressure, hiyo pressure.
Pressure ya social media ni noma, inavunjia watu maboma, imekosesha watu amani.
Noma sana. Mabom.
Mungu naomba unione huruma.
Amen, amen.
Pressure ya social
Bana, pressure huko ni moto.
So pressure ni mtandao ni moto, so ndio watu wanashinda wakiniuliza venye tu nyinyi mnakula pressure, mnataka ukweli, lakini mi sina ukweli ya kupita hapo.
pressure ya mtandao ni moto. Yes.
Juu ingekuwa kuna there is something tuseme imehappen hapo, mngeiona watu wameongea. Juu hapa sahii hakuna mtu mwenye ameongea.
Yeah.
Juu sahii sasa hata kwa page yangu sasa siwezi fungua simu, nikifungua hivi simu ma message zinafanya hivi.
Rrrr. Irene ukaacha 100K.
Irene uko wapi? Irene uko wapi? Irene unafanya nini? Irene uko wapi leo? Irene unaenda wapi? Hata masimu zingine sahii nashika zingine na block tu. Mtu akishaongea namwambia nakupigia na naitoa.
Ade. Mwingine akaniambia ile mwa Facebook Irene ameacha 100K per month. Nikasema
Utasikia tu Irene sasa alienda na 2 million.
Avieta. Rrrr.
Utasikia ma story.
So kusema tu ukweli, hiyo ndio imehappen na si ati ni story mob, ni story tu wamesema Irene pia wewe uende ujiendeleze.
Ah.
Hiyo ya surprise yenye mnasema ati oh, Irene atanunuliwa gari, siku yake itafika. Juu tutaongea na wapange venye tutapata hiyo gari.
Mm.
Tutaongea wasema Irene, sasa tunataka tukufanyie surprise yako. It's okay.
Mm.
Time bado iko. Si ati niko mbali, niko tu hii Kenya na tuko nao tu around, umeelewa?
Niko hii Kenya. Kwa sasa uko kwa hiyo nyumba.
Mm.
So ndio maana wameniacha hapo ni nje nichune matunda ingine kando kando, umeelewa?
Oh, uangalie test.
Mm.
Nifanye testing.
Yes, tumesikia ya Bahati tumeridhika.
Yeah.
Yaani umetoka tu kwa Bahati na unaolewa dada. Hey. Tumekuona juzi umemuintroduce hapo kijana Chiwawa hivi mmerumeru anaongea kama Kindiki.
Kijana ndizi ndizi.
Ndizi ndizi anaongea kama Deputy President Kindiki.
Oh my goodness.
Mpaka nikasema oh, Irene ni kama amehamia Meru.
Kai, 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 kai. Huyo boyfriend, my babe. Eh?
Oh, fainted.
My My sweetie.
Yaani unatoka hivi na unaingia kwa ndoa.
Kwa ndoa.
We, si uko na bahati.
Muko lucky, muko lucky.
Ako na bahati.
Alafu kuna sasa wengine huko nje mapenzi natuzungusha kama nywele yangu. Uelewi?
Sasa wacha nikwambie kitu moja.
Mm.
Kwa hii maisha ya dunia, usiai give up na maisha.
Mm.
Atuseme sasa nimepata mtu, so uanze kusema oh, sasa hii nitakaa aje?
Mm. Mm. Mm.
Hapana. Hii maisha ya mapenzi na ya kazi iko tofauti.
Mm.
Sasa unajua mimi nimeshatoka nje, nikaona sasa hii
Yes. Mm. Mmekaa sana bila kugongewa.
Huku kwa na leave day.
Bana, tuko
sasa hii kukaa baridi jamani, nitaweza peke yangu?
Yes, our motivational speaker. Yes.
So
Fungua roho mama, fungua.
Preach. Preach.
nifungue roho.
Preach. Yes.
So watu wanafikirianga Irene hananga mtu, umeelewa?
Mm. Mm. Mm.
Unajua mtu anaweza kuangalia hivi afikiria Irene, kwani unakaanga hivyo?
Mm.
Are you normal?
Wengine walikuwa wanasema tu oh, unakaa kwa wenyewe kwani hauna mtu.
Mm.
Sijui mimi hata haitaki kunipea pressure kwa sababu my choice ni yako ya maisha.
Mm. Mm.
Mtu asiai kupangia maisha juu kwa hiyo kiatu huko mimi sitaki kuingia.
Mm. Mm.
Labda hiyo kiatu yako yenye huko usiku unachomekanga na moto, mimi sijui.
Kama mimi kwa hiyo kiatu yenye niko huwezi ingia kwa kiatu yetu.
Kiatu zetu ni kubwa.
So Kiatu si zote zitatoshana juu hata hizi vidole hazitoshani. Watu wote hawawezi fanana. Kuna tajiri, kuna maskini, kuna maskini kabisa na kuna tajiri kabisa.
Na kuna broker.
Na kuna mwenye ana broke maisha ya watu pia. So mi nikasema, he, mimi hii baridi sitaiweza juu kwanza wakati hiyo ya baridi mi nikaamua nijifanyie nini, nishindie ka mtoto ka mtu kijana baroparo mwenye pesa zake, mwenye hela, ananipenda na mimi nampenda.
Mshaishi pamoja, mshaingiana, mmeishi pamoja.
Tushaishi pamoja, hiyo tu ni introduction, bado hajanipeleka hata kwa wazazi.
Oh, yaani hiyo inakuanga kigongesi. Yaani unagonga gonga chini ya maji.
Hapana, sasa na test nione kama mashini inafanya kazi.
Oh my God, ni Mmeru. Huyo amekula jaba iko sawa.
Yeye akikasirika anaweza kupiga na panga.
Huyo hakuna siku atakuwa na usingizi. Mwambie baby tulale, jaba tu iko hapa hivi.
Imejaa.
Weka mrume.
But mimi mwenyewe najua venye na mhandle.
Oh.
So nikiona kama haitaweza, it is okay, na move on.
Yes.
Kwa hiyo maisha, si unajuanga maisha ya social media.
Yes, Pressure ya social media Wewe Guardian Angel ndio upige remix ya ngoma.
Usiweze usikufe usikufe nayo.
Pressure, pressure.
Hiyo pressure ya social media is not easy. So wacha nikwambie, usiangalie vitu zenye mtu anaangalia. Asubuhi amuka, wewe amuka, panga plan zako venye unafanya na move on.
Fanya kazi.
Amen.
Yes. So kama ni mtu tuko naye lakini namtest, nafanya testing.
Testing lakini wanagonga.
But
Yaani uko testing, uko testing practical. Wana test.
Driving test.
Uko driving test, una test uone kama hii gari inanifikisha Lodwar hapana.
Ama Western inafika. Kama inakataa bado tutaiweka parking hapo Nakuru tuchukue ingine.
Hey, ndio hiyo.
Yes.
We say we don't chase, we replace.
Yes. Tuna replace hiyo naye nakwambia wasi. Tuna replace.
Yes.
Usha replace.
Yeah.
Sija replace, but akicheza sasa unajua akisikia hivyo ndiye anajua ni wapi atakaa
Umereplace
Oh.
ama replaciwe.
Kwanza na replace pia Diana.
Ehe.
Yes.
Ehe.
Guys, now you have seen.
Mko na swali ingine?
Ukweli.
Na umbea imeishia pale pale, tusisikie kwa oh Irene nini na mmeionea kwa channel yake.
Amesema.
Wa subscribe.
Ndio hiyo ashasema msubscribe.
Waambie hapa.
Hii video inauploadiwa leo, in fact saa hizi. Guys, kindly subscribe and
Waambie.
To my YouTube.
support this young lady. Anajituma, anajituma.
Kabisa. Na the end, kama sijamalizia hii video, eh?
Yes.
Kama sijamalizia hii video, mnajuanga mama yao amewachekesha huku nje sana, amefanya vitu mzuri ya kufurahisha.
Yes. Yes.
So for now nimeanza marketing from Monday to Friday, 1000 for 24 hours.
Yes.
So marketing.
Hiyo inaitwa Insta story.
Insta stories marketing. Insta stories marketing nalipisha tu 1000 only.
Nikitaka uni market nipate bwana kwa Instagram.
Na kumarket
Niko nimeelewa, najisahau, yes.
Monday to Friday. Hiyo ni posti ine tu peke yake. Ine peke yake na 1000 only, 24 hours imeshatoka. So ukitaka kumaketiwa bwana upate, ukitaka bwana yako amekuwa mzuri, niletee.
Ukitaka kuwa na Bahati.
Bahati tena. Ni barua ngapi ya mapenzi nimeandika?
Alafu finally I'm ambassador, anaitwangaje?
Brand.
Brand ambassador. So please msitunyime advert hapo nje.
Yes.
Niko hapa kama mama yao, nitakuja kuwachezea hapo, alafu namba utapata, watu watakuja kama kawaida. So don't forget to subscribe my YouTube channel Irene Nekesa 31. Nawapenda tu sana na walobotof.
Mabusu ya Midomo yako ni ishara ya upendo.
Shambamba na urembo. Hey.
By the way, Bahati is the best artist mwenye ako na Sauti tamu Kenya.
Sauti. Ehe.
Na ni mfupi.
Ni ile tu unajua, ni ile tu ame fall in love. Na unajua mwanaume akifall in love chances ya kurudi form inakuanga zero.
Ni ngumu, inakuanga zero.
But Bahati is the best artist in Kenya, ako na sauti. Unajua si wengine tunanyonga na sauti ya Bahati tunasikia mabusu ya midomo yako maana ni ishara ya upendo.
Eh.
Nene nene naahidi nitakuwa na wewe milele.
Itakataa, leta maji ukunywe.
Wachana nayo.
So guys, tunawapenda sana, tunawalombotofu. Na mtu asiandike comments negative hapo akisema nimeongea kitu mbaya.
Wataandika.
Please, please, please.
Acha waandike.
Wacha waandike.
Na kama mtaandika, mnajua ni mdomo yangu imeongea, so Nimesema.
Ndio imesema.
Andika.
So bye, tunawapenda sana. Mwah.